Mtazamaji wa Mwangaza TV kwenye kipindi cha Upishi Bora, tunasema in East Africa it's only Upishi Bora, and unaenda kutazama mapishi wapi? Ni hapa tu Mwangaza TV ambapo tunasema ni tumaini lako. My beautiful name is Maureen Wanjiru. Si nilikuwa nimewamiss, that's why I am here. And si yuko peke yangu, tuko na introduce yourself. Wewe hata si mgeni.
Oh yes, mi si mgeni.
Ah, wewe si mgeni, wewe ni mwenyeji.
Mi ni mwenyeji. Kwa majina naitwa Elvis Kinyanjui. Karibuni sana. Tunawapenda. Tunapenda vile mnatuona, tunapenda vile mnatupea motisha ya kuendelea. Na tunawashukuru sana.
Yeah.
Na msiondoke hapo. Leo kuna mambo mazuri kabisa.
Yes. Ukiona hapa kuna broccoli nayo sijui nitauma ulimi. Uliniambia inaitwa?
Hii inaitwa cauliflower. Today we are going to kufanya hii maneno ya tu vegetable tu hivi yenye mtu anaweza kula na kamchele, kachapati, kitu kama hiyo. Yani ka mboga tu kazuri ka nutritious.
Okay.
Sasa hapo tuko na broccoli. Hii ni inaitwa cauliflower.
Cauliflower, tomatoes,
Tuko na nyanya hapa. Tuko na carrot hapo.
carrot, peas, minji.
Tuko na green peas ama minji kwa lugha ambayo ni ya Kenya.
Inaeleweka.
Na hii ni red onions, tuko na garlic na ginger, tuko na mafuta hapa, hapa tuko na chumvi, hapa tuko na cumin powder, hapa tuko na black pepper, hapa tuko na turmeric powder, yaani ile rangi ya manjano.
Red onion and ginger. Salt. Yes.
Na hapa tuko na kitu inaitwa courgette ama zucchini, wanasema ni zucchini. Yes.
Okay.
Na tuko na sufuria, tuko na mwiko
Yaani lazima tu ungemention uko na sufuria na uko na mwiko.
kabisa. So tutaanza, Maureen, tutaanza.
Okay.
Kitu cha kwanza ni kukatakata hizi vitu. Kwa hizi najua watu hawawezi kosa kujua kukatakata, lakini ni vyema tu niwaambie vile unafaa ukate.
Yeah.
So hiyo utakata tu into cubes vizuri tu hivyo, haina maneno mingi.
Yeah.
Cubes tu smart smart tu hivyo pole pole.
Nice. Na siwezi taka kusahau kwa sababu nitachapwa na mtu pale nikikosa kumention ya kwamba Jewel Professional College ndio imesponsor show yetu ya leo. Na kama wewe ni mwanafunzi umemaliza form 4 maybe and umekaa tu pale nyumbani, you are like nitaenda shule gani and all that, and hapa Jewel Professional College ni the place to be. Yani Jewel tu ni mambo yote, and wako na hospitality, it is school of hospitality. Wako na languages like foreign languages, mnafunzwa kuzungumza German na French, and wanafunzwa engineering, cosmetology, kutengeneza makucha, nini, makeup and all that.
Hizi. Kama hiyo yako sasa, makucha hiyo yako imetengenezwa huko.
Yeah. Jewel Professional College.
Allah.
Ndio mambo yote. Hadi fashion and design, all that.
Oh, nice.
Ni hapa tu Jewel Professional College.
Tumegrow na hawa watu.
Sasa wewe juu umesomea kupika, Kenya ni unataka kusomea language gani?
Mi naona
Ulisomea Jewel, so unaweza rudi pale usomee either German or French.
German, French. German ama French. Hiyo ndafikiria vizuri nione mahali pazuri, lakini nilisikia opportunities ziko nini Germany sana, UK ni kuzuri. Sasa labda hiyo German, I can consider that German. Nimesikia huko kuna opportunities mzuri mzuri.
Nice.
So I'll consider that.
And kitu mzuri about kusomea hizi foreign languages kama ni German ama French, tuseme unafanya kazi and maybe hauna hiyo time ya kusoma wakati wa mchana, wako na evening classes, and nitawapea namba yao so that for more information unaweza wapigia. Tuko na namba yao pale ni 0701 300 071. Yes, namba yao iko mahala pale. So leo umesema tunapika veggies.
Yes, ni tu vegetable tu. Sasa hiyo ni courgette. Yenye watu wamezoea courgette. Tumekatakata hivyo. Wacha nionyeshe watu hii.
Yeah, sasa hapo ndipo panakuwa
Najua mtu anaionanga kwa soko anashangaa hii ni nini, inafanywa nini, watu wanafikiria ni chakula ya wazungu.
Yeah.
Lakini ni chakula ambayo unaweza tengeneza tu pale nyumbani kwako, utengenezee watoto, utengenezee familia, wasikie vizuri.
Yeah.
Ndio maana nimeintroduce, ndio watu wa sasa chakula kama hii kwanza ukimix na kanyama, ni venye si leo tumesema twende tu the vegetable way, lakini unaweza mix na kanyama pale usikie vizuri.
Yes.
So wacha tuanze na hii kwanza juu inakuanga na kazi mingi. Aha. Unakata hivyo unatoa. Unatoa hiyo. Jambo la kwanza ukinunua kwa soko, unapitishia maji unaiosha juu.
Unaiosha tu vizuri.
Ni vile si tushaosha, lakini unaiosha vizuri.
Na nimenotice ukiosha and then uiweke place open inaanza kuchange color.
Kala. Ndio hivyo sasa.
So it's good unaitoa wakati ama wakati ambapo unataka kuitumia.
Huko uko karibu kuitumia. Yes.
Sijui mtazamaji, maybe unaweza tuambia why do you think most of the people wana hate broccoli? Si watu wengi wanapenda hii kitu Kenyash.
Nijua hujui kutengeneza labda.
Watu hii broccoli.
So jambo la kwanza ni kuwekelea maji ichemke unapoendelea kutengeneza broccoli yako na cauliflower. So number 2, unaikata namna hiyo tu, si jambo gumu. Unaikata tu hivyo.
Yeah. Okay.
Unaikata tu hivyo into small small pieces, juu inajitoa tu yenyewe. Sasa hii ndio kazi inakuanga ngumu sasa. Juu lazima sasa uitengeneze, uitoanishe. So utafanya hivi kwa zote tu. Haya, wewe unaweza anza na hiyo sasa ingine. Si nimekuonyesha?
Yesu ni Bwana, Yesu anashuka.
Endelea na hiyo tuonyeshe watazamaji maneno.
Kumbe ulikuwa tu uniingize box.
Lazima utengeneze hii maneno, Maureen.
Pole pole tu. Mimi nafikiria ati unanikuza because of nione tu.
Nataka hata wewe upike. Hiyo.
All the food zenye tumepika hujai kosa nini?
Nini hiyo?
Inaitwa turmeric.
Turmeric unajua uzuri wake iko na pia ni kitu ambayo ni dawa. Inazuia, inaitwangwa, yani tunaisema anti-inflammatory, yani kufura. So kuna venye inaweza saidia in terms of maneno ya cancer. Unaona? Turmeric sasa na ginger na garlic. Nilifikiri utasema hiyo.
Hey, hii kisu yako inakaa ya gangster. Mimi nipe ya baby girl. What? Hii yako.
Nataka kutumia hiyo ndogo. Sawa sawa. Mchague jembe.
Aya, tuendelee sasa.
Maureen ameamua kuchagua jembe.
Tuendelee sasa na turmeric. Hii inakaa gangster bwana.
So turmeric iko na manufaa mazuri. Pia garlic, ginger ziko na zile tunasemanga antioxidant. Inaitwa eh? Antioxidants.
Okay.
Yaani zinatoa sumu kwa mwili. So ni vitu ambavyo ukipika zinasaidia.
So hizi nipunguze bado?
Punguza kidogo.
Okay.
Kata tu katikati tu vizuri.
Like that.
Kumbuka maji yetu inaendelea kuchemka. So tukimaliza hapa tunaziweka ndani ya maji kwa dakika kama 5 hivi. Kwa dakika 5 tu, usizichemshe zaidi ya dakika 5.
Yeah. So
Unaona unaweza ongeza hata rosemary vile unataka tu. Kuna hizi herbs which are very nutritious and very, they are, tunaweza sema nini? Herbal.
okay.
Nikisema they are herbal inamaanisha yani ni vitu ambavyo ni mzuri kwa afya yako, kwa damu, inasaidia, inaosha damu badala ya kwenda kutumia hizi dawa zingine za kawaida.
Mi hata kitu yenye ilinishtua ni kwamba like broccoli is good. Kwanza mtu ako na cancer, it's very good.
Ndio hiyo sasa. Ndio maana sasa nimetaka kuileta on board.
Yes.
Nimetaka kuileta on board watu wenye ambao hawapendi kukula greens ama wamezoea cabbage sana. This is another option.
Yeah.
Hata kuna watu tu wamezoea cabbage.
Cabbage Monday, cabbage Tuesday. Usizoee cabbage Monday, usizoee cabbage Tuesday, usizoee cabbage Wednesday. Badilisha kidogo. Hizi ni vitu ambavyo vinapatikana kwa soko bei nafuu. Bei nafuu.
So mtazamaji, tunagojea maji yetu iboil and we put our broccoli at Okay.
Cauliflower.
Why do you boil? Najua.
Okay, unajua sasa saizi unasikia vile iko ngumu. Then you're not supposed to overcook it kwa sababu itapoteza manufaa yake.
Yeah.
So haifai overcook. So una boil maji kwanza, alafu utaiweka ndani.
So utaiboil like for how many minutes?
We boil sasa for like 3 minutes. 3-4 minutes iko sawa. Ni ile tu kusoften it a bit kabla uikaange. Yes. So haina stress mingi ati nini nini. Ndio maana nimewekelea maji ifanye ikiboil, na maji yetu naona ina boil. So tunaweza zirusha ndani. Lakini naona upande wako hujamaliza. Tunaendelea, tunaweka ndani. Sasa tushakatakata, tunaziweka ndani zote pole pole tu.
Yes. So tunaiweka so that to soften.
Ni kusoften tu kidogo tu.
Soften tu kidogo.
Tunaweka hivyo ndani.
Mimi yenye nishaikula is I guess haiko hadi imeiva wewe. But me, I don't cook broccoli because of the taste. Lakini kama ni kanyama ni sawa.
Hii hata ni nyama zaidi na unaweza weka nyama ndani.
Okay.
You need to be a vegetarian.
Mtazamaji, una agree na mimi?
You need to be a vegetarian pia.
Okay.
So hiyo ikiendelea, tuko na karoti zetu hapo. Pia hizi tutakatakata. Ni style yako. Vile tu utataka kukatakata, katakata hivi nakataa kazi. Nitumie hii.
Na hizo ulikuwa unasema mchagua jembe si nini?
Mkulima.
Okay. Thank you. You have answered yourself.
So Maureen, unakatakata tu pole pole hivyo. You need to go to a plan.
So wacha tu highlight mtazamaji. After hizi zimeboil, tusha boil minji zetu.
Minji isha boil.
After hizi zimeboil, so tunakaanga.
Yes, normal kukaanga tu. Na pia ni vyema kuambia watazamaji wakumbuke ya kwamba jikoni lazima ikuwe safi. Nimekumbuka hiyo kitu. Unajua Maureen, kwa mfano wewe nikikuuliza what is food poisoning? Haya, endelea hii basi kukatakata hiyo. Niambie mtazamaji food poisoning ni nini?
Yeah, sorry.
So, food poisoning ni wakati chakula imeingia bakteria. Najua watu wanaweza fikiria labda ati umewekewa sumu ati sasa inakuua. Najua tumekuwa tukiona kwa media ati watu wamekuwa food poisoned, wamekufa, wengine wako hospitalized nini. Kwa ukweli food poisoning inamaanisha bakteria iliingia kwa chakula wakati maybe imeiva ama ikiwa mbichi. Kuna zile vitu zinaitwa aflatoxin. Hiyo pia ni poison.
Okay.
Lakini pia sana sana food poisoning inatokea wakati chakula kimeiva, unapata mtu amehandle chakula vibaya, ama hajanawa mikono, ameenda labda msalani, amekuja tu ameingia jikoni, labda jikoni yake si safi vile, imejaa wadudu.
Okay.
Unaona? So that is what is called food poisoning, wakati bakteria imeingia kwa chakula.
Okay.
So you need to be very careful ukiwa jikoni. Vitu zingine usifanye.
Okay.
Broccoli yetu imeanza kuiva. Tutaitoa kwa hiyo maji, we will do what is called blanching. Lakini sasa blanching hapa tutaifanya kwa saa hii.
Nice.
So leo tumefanya preparations in full kwa mtazamaji pia aone. Unajua wakati mwingine tunakujanga ni kama
Wacha kuona tu tumewekea vitu hapa na hamuelewi venye zimetengenezwa.
ndio hiyo sasa.
Okay. Nice. And mtazamaji, sijui sasa unataka mwanafunzi wako asomee mapishi kama haya wapi? Si shule tu yoyote, ni hapa Jewel Professional College. Tunawapea namba yao hapo, wapigie simu waambie kwamba uliona that number ama that advertisement ikifanyiwa hapa kwenye Upishi Bora, na ni hapa Mwangaza TV ambapo tunasema ni tumaini lako. Unaenda kusomea German wapi ama French, ni hapa tu Jewel Professional College. Wako hadi na evening classes. You don't know what you are missing.
So Mimi naona ni kama hii broccoli yetu iko sawa. Si tulisema dakika 3.
Dakika 3.
Si unaona vile inafanana saa hii?
Hadi imechange color.
Imekuwa soft. Imekuwa soft kidogo. Lakini wacha hivi hivi kidogo. Sasa umesikia Maureen, food poisoning, you be careful in the kitchen. You make sure your kitchen is clean. Iko sawa, iko safi always. Kuna ile kitu inaitwa huko jikoni, you clean as you move. Yaani wakati unafanya preparation yoyote, usiachie katikati. Unatoa uchafu ndio unaendelea.
Okay.
Usiache uchafu iko pile mahali pamoja wakati unafanya usafi. Haya, wakati una handle chakula labda ambayo imeiva, usihandle na bare hands. So kuna hii garlic ginger pia leo hatuta grate.
Saa zingine wanachomea mtu.
Tunaweza katakata tu ndogo ndogo.
So kama wewe uko home na hauna vitu za ku like kumash and all that, this is the process.
Katakata tu ndogo ndogo tu.
Hapa tu ni healthiness tu. Kama hii carrot inakusaidia jicho inaona vizuri.
Macho inaona vizuri.
Unaona kuona. Okay. Nice. So unafikiria either turudi tukionyesha kukaanga ama unaonaje?
Ndio hivyo sasa.
Okay. Mtazamaji wa Mwangaza TV, tutaenda mapumziko kidogo lakini tunarejea. And unaenda kutazama mapishi wapi? Ni hapa kwenye Mwangaza TV kwenye kipindi cha Upishi Bora. Tunarejea. Welcome back mtazamaji wa Mwangaza TV kwenye kipindi cha Upishi Bora. Leo tunapika veggies na saizi sasa tume boil our minji, tumetengeneza all that is the ingredients zote mkiona, and tume boil our broccoli and everything is, tunaenda tu vizuri. So tuendelee.
Mimi nishamwaga kitunguu yangu hapo. Unatumia tu mafuta kidogo. Yaani tunasema mafuta enough. Hapo unaweka kitunguu. Hakikisha umeweka pia kitunguu mingi kidogo. Kitunguu unajua inakuanga na utamu fulani.
Like for us tumetumia like 4 of them.
So unaweka, hii ni vegetable, so usishtuke kuweka vitunguu. Vitunguu ni mzuri.
Yeah.
So unakoroga vitunguu vizuri hivyo, Maureen. Kumbuka watazamaji, tulikuwa tumechemsha our broccoli and cauliflower mixture.
Broccoli and cauliflower.
So ndio hivyo ziko, tunaona zinakaa tu soft.
Yeah.
Sitagusa ndani. It's not healthy.
So for this one we wait kitunguu ikue.
Si lazima ikuwe brown.
Okay.
In fact hatuta wait ikuwe brown. Ikishika tu mafuta vizuri, tunaendelea na mchanganyiko maalum. So we do that, tunakoroga. Sasa Maureen, wewe ulisema hutasomea upishi. Unataka tu kukaa hapa na mimi. Na nakuuliza food poisoning, uniambii. Seriously mtazamaji, food poisoning. A simple question as food poisoning.
Awa unanichomea saa zingine.
Inafaa uende Jewel pia wewe.
Acha nikuulize swali. Wewe hujaiulizwa swali class and you are like hii kitu naijua but you are like nika ina
Hatutaendelea ku Mimi najua ulianza kufikiria ni ile yenye mtu anakuwekea ule mwenye akupendi. Najua watu wengi hata nafikiria walifikiria ni hivyo, ni ule mtu ati akupendi amekuwekea sumu kwa chakula. Si hivyo. Si hivyo.
Oh.
When it comes to upishi, food poisoning ni rahisi tu kama bakteria tu kuingia kwa chakula, mtu anaumwa na tumbo. Unaona? Mtu labda tumbo inamsumbua, inaanza kuguruma huko ndani. Those are food poisoning. So ukienda kupimwa inaonyesha yani chakula ambayo ulikula haikukuwa hii. Actually hata chakula ambayo labda haujazoea kukula umeikula.
Inaweza kuletea food poisoning. Kuna wale ambao samaki inawaleteanga shida kwa tumbo.
Hii like for me, unaona ile ugali ya brown. Oh my God.
Inakuletea shida.
Ile ugali ya number 2. Hata ushago usingekula hiyo.
Oh, wewe unapenda hizi zenye
Kame nini?
hizi soft soft soft.
Na vile mtu ana
Hautaki ile immediate yenye imesiagwa mzuri.
sasa hiyo nikikula by the way naanza kuumwa na tumbo. I don't know why.
Ah, hapana. Hizo zingine okay, sawa. Sitaki kuharibia watu soko lakini ni sawa sawa.
Nasema ile ya kisiagi, ile ya number 2.
Maureen hapendi kukula ya kukisiaga.
Ile ya number 2. Hapana.
Hapendi hiyo.
Eh.
So after that, Maureen, unaweka mixture ya garlic ginger.
Nice.
Unaweka tu hiyo kidogo tu. Namna hiyo. Unakoroga.
You stir. Nice.
Unasikia mautamu zimeanza kunukia.
The aroma. Nice.
Unasikia zimeanza kunukia. Naacha kwa dakika 2 hivi. Pole pole tu hivyo. Tukiendelea.
Na venye kuna venye ukiweka hiyo like garlic and ginger kwa kitunguu huwa ina help bado inaiva haraka.
Sasa kuna vile huwa inasaidia kitunguu inaiva vizuri na pia inaiva, yani unaona kuungua, haiungui.
Yeah.
Especially when you are cooking kitu kama pilau, huwa inazuia kuungua kwa kitunguu. So mtazamaji, pia tulisiaga nyanya yetu. Tulisiaga nyanya yetu, reason being tungependa imix vizuri na hiyo broccoli vizuri.
Yeah.
Lakini kama hauna blender, katakata tu nyanya yako ndogo ndogo vizuri.
Would you advise someone to peel tomatoes?
Wakati
Unaita tomatoes.
hapana. Si, okay.
Unge advise mtu I peel?
Si lazima. Okay, hapana. Singe advice. So Maureen, hapo tunaweka nyanya yetu sasa.
When you red, the blended ones.
The blended tomatoes. Unakoroga.
Nice. But the only thing yenye nimeona hard hapo ni preparation, but when it comes to kuweka vitu zinakuwa very fast and fast.
Ni haraka. So hapo unaweka chumvi kidogo.
Salt to taste.
Na pia inasaidia nyanya kuiva. So unaiweka wakati wa nyanya kuiva hapo.
Nice. Kuna watazamaji wanasema like unawaangusha kwa sababu they want you to cook chicken curry.
Kuku. Kuku tutapika. Tutapika. Kuku tutapika hivi karibuni. Maureen, hapo pia unaweza weka sasa hizo viungo zako ziive pamoja na unaweka tu kidogo.
Your favorite turmeric. Okay.
This is turmeric, this is black pepper. Naweka tu kidogo. Aha.
Juu hiyo ni pilipili unaweka kidogo.
Hata imenichoka. Imenichoka. Alafu hiyo pia ni cumin.
Sure.
Cumin pia unaweza weka tu kidogo. Actually, when it comes to spicing, ni venye wewe utapenda.
Okay. But unaweza opt hizi spices usitumie and do venye tu style yako tu venye wewe unaifeel.
Spicing ni vile wewe utapenda tu kwa style zako tu.
Vile tu ina nice.
So mtazamaji, ukiona sasa tumeipika mpaka maji yameisha, imefanana ni kama iko paste.
Yeah.
Alafu unamwaga karoti yako ndani, unakoroga.
Weka your carrots.
Utaacha karoti ive kidogo because inafaa ikuwe crunchy kidogo. Hata broccoli usichemshe sana ikuwe a bit crunchy, ndio inakuwa tamu.
Yeah.
So unakoroga carrot pia ndani. Unaacha for like 2 minutes. Carrot inakuanga vizuri 2 minutes, in 2 minutes inakuwa tu iko sawa. Unakoroga, ina mix na hiyo paste ya nyanya vizuri.
Okay.
Namna hiyo.
Nice.
Aha.
Okay, then unaweka the
So unaweza weka hata hii ziive pamoja na carrot. Naenda tukienda tu pole pole vizuri.
Yeah, tu tukiendaga.
Unaona sasa vile imeanza kubadilisha sasa sura.
Lakini sasa inakaa kitu inaweza kuliwa. Like you can be able to eat.
Unaweza ongeza vegetables zingine actually. Kuna hata French beans ambayo watu wengi huita mishiri.
Oh yeah, kwanza hiyo mimi
Unaweza tengeneza, unaweka ndani. Unaona?
So unaweza mix a lot of vegetable with this. Inakuwa tu kitu ingine yani smart tamu sana. So nakoroga vizuri.
Yenyewe hizi na chapo. Venye tu ulikuwa unasema it's
Sasa hata hivyo unaweza weka nyama sasa yako. Wakati kama saa hii unarusha nyama ndani.
Yeah.
Unaona?
Yenye sasa umeboil.
Nyama umeboil hata ikiwa na kasupu kake unarusha hapo ndani sasa inaiva vizuri.
Yeah.
Because this is you are supposed kuweka saa ya mwisho.
Okay. So hizo ziive kidogo and then you put your minji.
Unaona namna hiyo? Kama 1 minute 2 minutes uweke minji juu minji imesha boil. Alafu uweke broccoli yako ready to
Korea. So I wanted to ask you, do you know about Eloi Children's Home?
kushiba.
What do you know about Eloi Children's Home?
Elroy Children's Home. Elroy Children's Home nimewasikia sana.
Wacha tuone kama anajua.
Na kuna nyimbo zao mzuri huwa wanaimba nazipenda sana.
Acha na nyimbo. Wacha tuone kama unajua hii maneno.
Si ni Elroy Children's Home.
What's so unique about those kids? Acha tuwaite.
They are very industrious, number one. They are creative because huwa wanaimba nyimbo, wanashona tunguo nguo hivi. Najua.
Okay, nilikuwa naona kama hujui hiyo.
Hapana, nawajua. Kwanza wanajulikana kwanza hii Kenya yote. Mpaka na rais. Mpaka governor wa Nairobi anawajua sana.
So, nilikuwa nataka kuuliza hivyo kwa sababu they can make you good aprons. Like wako tu perfect.
Kwa hivyo nipige order.
Piga order, wakutengenezee apron venye unataka, and wanaweza hadi kuandikia jina venye tu unaitaka, venye unataka.
Nafikiria wanatutazama. Wanatutazama.
Pia wanatengeneza bag za laptop, unaelewa? Tu bag tuzuri twa wasichana, twa baby girls. Hey, inakaa tu poa. Like for this one, this apron, it's from Eloi Children's Home.
So tumeweka minji yetu. Hata hiyo. Ala.
Na namba yao hapo, make sure that umewapigia simu uambie unataka maybe bag, vitu za nyumba, tu vitu tu twa kurembesha nyumba, kabag hapo, wewe ni baby girl unataka kabag, inakuwa tu sawa.
So vile unaona Maureen, tuko sawa. Unaona? Sasa alafu unarusha your broccoli inside. Usikoroge sana zivunjike sana.
Then you stir.
Sasa hata hapa sasa hutaipatia dakika mingi.
Kidogo tu.
Kidogo sana because they are supposed to be crunchy kidogo. Usiivishe sana. Ni kumix tu nini na hizo viungo zingine. The color inabadilika. Sasa kama unaona ile white imebadilika inakuwa manjano because of the turmeric. Unaona? Namna hiyo. Kama sasa ulikuwa na kanyama na supu ya nyama, ingekuwa tu ndani, ingekuwa mzuri, lakini usiweke supu kama kuna watu wengine hapo, sitaki kuwataja.
Unaiweka tu hapo. Lazima tu uchomee watu.
Ati wataweka mfereji hapo, hapana. Hiyo si mzuri.
Lakini Kenya, there's something about you. Like kuchomea hii sana.
Haya, mimi sijachomelea mtu.
Okay.
Mimi ni kusema tu nimesema. So that is it.
That is it. Na food yetu itakuwa done.
It is done.
We are done.
1 minute. Unafunika tu for 1 minute and you're okay.
Okay.
Juu imeshaiva kila kitu. Sasa ni kupata tu ile joto tu sasa kidogo. Alafu yes, we are through.
Nice. So mtazamaji wa Mwangaza TV, hiyo ndio tulikuwa tunataka ku prepare for you, and tupatane ile side yenye huwa mi nakwambia I love that calm moment because of eating and eating. I love that moment yenye nakwambia it is the time, it is the moment sasa tukule and tupatane hiyo side ingine. And mtazamaji, it is the moment. Woohoo.
So Maureen, ndio hiyo chakula.
Yeah? Yeah.
Ukiangalia leo tumeitengeneza mzuri. So haka ni kamchele tulikuwa tumetengeneza. Hiyo mtazamaji, tumetengeneza michele mingi, anajua venye huwa tunafanya hii maneno.
This one looks like vegetable rice.
Ni ka vegetable rice hivyo. So mtazamaji anajua vile huwa tunafanya hiyo maneno. Sasa unatengeneza na ka
Put to the veggies.
exactly.
Yes, kungekuwa na kanyama unaweka tu hapa kando.
Hata una mix na hiyo mboga tu uko ndani.
Oof. All right.
So karibu sana.
Thank you. I was waiting for that.
Yes. So mtazamaji, tunashukuru sana kwa kututazama. Maureen pale anaonja onja pale sasa chakula chetu.
Yeah.
Hata wewe ukiwa kwa TV unaweza tusaidia kuonja.
Oh.
Lakini sasa sijui utaonja na nini. Lakini by the way, kabla niendelee, kuna wale watu ambao nataka walisema tuwaalike, lakini tutapanga.
Mm.
Mimi najua uko na majina yao. So karibuni sana Jewel Professional College, shule mzuri, shule ambayo inafundisha mambo mengi mengi, upishi, wako na mambo ya kiupishi, yani inaitangwa nani? Inaitangwa aje?
Mm.
Inaitangwa aje?
Hospitality.
Hospitality. Iko na maneno ya hospitality, iko na maneno ya plumbing, iko yani everything technical, ushonaji nguo, wacha tuiweke in simple terms, ushonaji nguo, hii maneno ya urembo ya wadada, makucha, uso, nywele, yote wanatengeneza pale.
Hadi zile vitu za, unaona zile vitu zinakuwa refu na
Wanafanya hizi za macho. Hizo zote wanafundisha pale. Wako na walimu wazuri sana.
zinaitwa eyelashes. Si ndio?
Eyelashes. Eyelashes.
Yeah.
Wako na walimu wazuri sana pale. Kwa hivyo namba yao ya simu iko hapa chini, unaalikwa pale kuja waulize labda kifedha ni pesa ngapi, na they are very very affordable kulingana na shule zingine ambazo ziko karibu nasi.
Affordable. Yes.
We are very affordable.
Yeah. Mm.
So kuja uzungumze nao pale, utapata mtu pale atakusaidia. Unaweza pia wajoin pale, wanako na business courses, computer courses, IT, kila kitu iko pale.
Mm.
Tunawakaribisha pale. Yes.
Yeah.
Chakula yetu imekuwaje?
It's very sweet. I love the kamchele. I love the broccoli. Sasa nitakuwa napika.
Ulikuwa unasema ati afadhali nyama. Si mimi nimekuambia nyama, hii ni nyama.
Fadhali kanyama.
Hii ni nyama.
Mm. Hii ni nyama. And sijui kama mtazamaji unajua kwanza ukikula broccoli. Unaona tu ka skin. Uhu.
Inakuwa sawa.
Inakuwa tu sawa.
Yeah, manufaa yake ni mazuri.
Mm. So good.
Na tuna advisiwa tukule mboga mingi, nyama medium na mchele kidogo.
Hapo pa nyama hapana. Nyama mingi.
Mboga ndio inafaa ikuwe mingi.
Sawa. Advice mtazamaji.
Tuna advisiwa mboga ikuwe mingi, half of the plate.
Yes.
Tunaambiwa half of the plate ikuwe ni mboga, a quarter nyama, another quarter carbohydrates.
Mm. Mm.
Sasa hiyo ugali, sima ama mchele ama wali, kila kitu hapo, ama chapati.
Okay.
Chapati ukule tu piece tuwili, lakini sijui kama mtazamaji atawezana na hiyo maneno, lakini that is what we are being advised by what nutritionists kabisa.
Mm. Mm. And mtazamaji, tukimalizia, we thank Kenyash for tumempigia simu tukamwambia kuje na amekubali. We are much honored. Yes. And a big shout out to mtu anaitwa Mercy kutoka upande wa Githurai. Yeye anakuanga our top fan. Mercy, we salute you. Thank you so much. Na kuna msichana mwingine bado anaitwa Joyce, but hakutuambia ni wa place gani, and kuna dish yenye alikwambia maybe tunaweza mfunza and all that. Tutaangalia hayo yote. And thank you so much. Hata wenye hatujawataja, next time we will do that. So Mercy kutoka Githurai and Joyce, we salute you guys. Tunawapenda sana. And mtazamaji, imefika wakati ambapo tunasema kwa heri. Sikuwa nataka, but it is a must.
Bye bye.
Huko na parting shot yako?
Kuna yule ambayo inafaa tumkaribishe na tutapanga hiyo maneno, tutawakaribisha, tutafanya show by the way na hao watazamaji wanataka waalikwe wakuja waone Mwangaza kuna kaa aje na tunafanyanga show aje.
Yeah, wanataka waalikwe wakuje kwenye Upishi Bora.
Tutawaalika hivi karibuni, tunapanga hiyo mikakati kwa sababu hatutaki kuwakaribisha bila zawadi, tutatengeneza zawadi for them.
Lazima we gift you guys. Yeah.
So otherwise mimi nasema tu wabarikiwe sana watazamaji wetu, kwa sababu si kawaida kutazamwa.
Yeah. Yeah.
Unajua saizi ni kama tunajiongelesha, lakini hatujui kule ni nani wana.
Hatujui nani anatutazama. Exactly.
So kwa yule ambaye unatutazama, uzidi kubarikiwa na yeye.
Yeah.
Na comment.
Wa comment tuambie mnataka food gani and all that.
Tupatie comment. Tupatie comment. Namba ya simu ya Mwangaza 229.
Where we should. Mwangaza iko oh, two, oh, nimefikiria ni namba ya simu 22914.
Thank you.
Yes.
Yes.
And mtazamaji wa Mwangaza TV, my beautiful name is Maureen Wanjiru, na food kama hii, food tamu, food too presentable, unafikiri utasomeshwa wapi? Ni hapa tu Jewel Professional College. Si ninawapenda, lakini Mungu anawapenda hata zaidi.
Thank you so much. Ubarikiwe sana.
Hii ni mimi nimebakishia.
Unataka tu kukula.
All right.
Sawa sawa. Nakuelewa.